Mwaka 2004 niliugua ugonjwa wa kifafa na mwaka 2006 nilipata tatizo la jicho upande wa kushoto.
Aha. Ndio. Ndio.
Nilipigwa mti na jicho likawa limebonyea.
Ndio.
Lakini mwaka 2012 nilianza kabisa kuwa naanguka na kupoteza fahamu, na wakati huo jicho la mkono wa kushoto lilikuwa halioni.
Mhm. Ndio.
Nimekaa hivyo hivyo, natembea kwa waganga, wazazi wangu wanahangaika, lakini baada ya kufika mahali hapa namshukuru Mungu nimepona. Na Jumapili
Aha. Na Jumapili.
baba yangu wa kiroho aliniombea kuhusu jicho na lenyewe sasa hivi ninaona.
Aha. Sikiliza, ulikuwa unaanguka kifafa na hii ilikuwa inachukua muda gani kuanguka mpaka tena kuanguka kifafa ilikuwa inachukua muda gani?
Amina baba.
Yaani labda ukianguka leo unakaa muda gani tena hilo tatizo linajirudia?
Nilikuwa nikiendeleza sana kunywa dawa, nilikuwa nakaa hata miezi 9, lakini baada ya hapo nikiacha tu kunywa dawa inarudi, na ninaweza nikaanguka asubuhi saa 12 nikaja kuzinduka hata saa 4,
Kunywa dawa inarudi tena hata saa 4 za
saa 4 asubuhi.
saa 4 asubuhi
Hiyo saa 4 nakaa tena hata ndani ya nusu saa tena tatizo linarudi, naanguka tena hata baada ya masaa 5 fahamu tena zinarudi.
unaanguka tena.
Na nimeteseka sana. Nilikuwa nasoma sekondari, nikiwa naenda shule, kuna wakati hata ugonjwa ulikuwa unanikamata barabarani, najikuta nimesharudi nyumbani fahamu zikirudi.
Ndio.
Nimehangaika sana. Baada ya hapo nimefika kidato cha 4, tulikuwa mimi na mdogo wangu.
Ndio.
Mdogo wangu alikuwa amekaribia kufanya mtihani, kabakiza wiki moja, aliugua kisukari, mauti akafa.
Akafa. Usiogope, utiwe moyo kwa hayo yote, kwa sababu Mungu amekuandalia ushindi mkubwa. Aha.
Baada ya hapo na mimi nilikata tamaa, sikufanya mtihani. Niliondoka kwa baba, nikawa nimerudi huku mjini kwa mama.
Ndio. Sawa. Sasa toka umefika hapa una muda gani?
Kwa sasa nimefika hapa mwezi wa 8, sasa hivi na miezi 3.
Una miezi 3.
Namshukuru Mungu sana wa baba yetu Mtume Ebeneza.
Kwa hiyo sasa, okay. Kwa hiyo sasa hivi toka hii miezi 3 umekuja hapa, hautumii tena dawa ambazo ndizo ulizokuwa unatumia ili usianguke kifafa.
Yaani tangu mwaka umeingia mwezi wa 3 niliokoka kanisa la Ukombozi. Niliwahi kwenda kuombewa mara moja, sikuwahi kuanguka tena. Na hapo hapo ndo dawa nilikataa kunywa. Hata wazazi wangu ilitokea ugomvi wakawa wananigombeza sana.
Ndio.
Na imefikia
Wanakugombeza sana kwa nini? Kwa sababu kunywa dawa au?
sitaki kunywa dawa. Na imeleta mfarakano hata mimi na dada yangu hatuelewani, maana sitaki, nimekataa kabisa za kienyeji.
Kwa sababu haunywi dawa. Kwani ni dawa gani hizi? Ah, watu jamani, ndio hata tunazungumza dawa gani? Kumbe hizo wanywe wao kwa jina la Yesu. Mambo ya rohoni yanatambulika kwa namna ya rohoni. Hawa hawaelewi, wao wanaona dawa tu. Okay, sasa mimi nataka uniambie hii miezi 3 ambayo umesema umekaa hapa, vitu gani umeona vimebadilika?
Ukweli baba, ni vitu vingi Mungu anatenda ndani yangu.
Vitu vingi. Kwanza umesema kwa habari ya jicho. Jicho unasema sasa hivi linaona, lilikuwaje? Na baada ya maombi unasema Jumapili iliyopita uliombewa jicho limeona. Kabla hujaombewa lilikuwaje jicho?
Jicho nilipata, yani nilikuwa nachanja kuni ile nakata.
Yaani nasema kwamba kabla ile Jumapili hujaombewa, maombezi ya Jumapili, maana umesema kwamba yamekufungua na jicho limeona vizuri. Mwanzoni kabla hujaombewa hiyo Jumapili, jicho lilikuwa linakuwa kwenye hali gani? Ulikuwa huwezi kuona mbali, huwezi kuona karibu, au kulikuwa kuna mazingira gani? Au kunakuwa na giza kwenye jicho, kulikuwa na mazingira gani?
Nilikuwa sioni kabisa.
Jicho lilikuwa lioni kabisa.
Ndio,
Ulikuwa unaangalia kwa jicho moja.
Hata mtu akija upande wa huku nilikuwa siwezi kumuona.
Ulikuwa huwezi kumuona. Lakini baada ya maombezi ya Jumapili sasa hivi jicho linaona.
Sasa hivi naona kabisa.
Muujiza huu. Ukiambiwa vipofu wanaona huwa hauamini. Huyu hapa sasa anasema, au kwa sababu ilikuwa jicho moja huoni kama lilikuwa kipofu. Hebu nisaidie kuelewa hili. Unasema mtu alikuwa akija upande huu mwingine huwezi kumuona. Kwa hiyo ni mpaka uone na jicho la upande mmoja. Na kwenye hilo jicho kulikuwa kunakuwa na mazingira gani?
Kweli mpaka nigeuke.
Kunakuwa na giza, kulikuwa kunakuwa na nini?
Yaani niliwahi kwenda kupima hospitali wakaniambia jicho limeshapata mtoto. Hata mtu akiniangalia nikimfunulia hivi ni kweli kuna kaweupe kako kameziba ile mboni, lakini naona sasa hivi.
Sasa hivi unaona.
Naona na mtoto wa jicho.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Jamani, alikuwa haoni. Ni Jumapili tu iliyopita wakati wa sherehe ya nguvu za Mungu, Jumapili ile ambayo anakuambia jicho lilikuwa halioni, lakini baada ya maombezi anasema jicho limeona. Je, nilikushika jicho nikakuombea au kulikuwa na mazingira gani wakati wa maombezi? Nilikuja nilikuwekea mkono, nilishika jicho au nini kilikuwa, au niliombaje? Maana sikumbuki.
Ulinishika mkono usoni.
Nilikuwekea tu mkono na ukapokea uponyaji na jicho likaona.
Amen. Amen.
Una ushuhuda mwingine?
Ndiyo baba.
Ndio, ushuhuda gani?
Ushuhuda wa pili, kuna siku nilikuja mahali hapa, baba akasema kuna mtu mmoja namuona ana mkanda wa jeshi.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikatoka mbele nikasema ni mamangu mkubwa. Akaniuliza anaishi wapi, nikawa nimemwelezea. Na mama mkubwa jana nimempigia simu, akasema kwamba nilikuwa siwezi hata kwenda shambani, sasa hivi ninaenda na nina imani nimepona.
Ndio. Okay. Niliposema kwa habari ya mkanda wa jeshi nilifanya maombezi kwa ajili yake.
Ndiyo baba, yuko Sengerema.
Na yuko wapi yeye? Yuko Sengerema. Kwa hiyo aliombewa huko huko akiwa Sengerema, si ndio maana yake?
Amen.
Maana yake hakuna umbali ulimwengu wa roho. Wewe unaujua mkanda wa jeshi? Ukuombea upate sasa hivi alafu tumuombewe tena ili ujue. Si unashangaa ujue. Haleluya. Oh, jambo la kushangaza. Kuna watu mnakuja hapa, ndugu zenu wako mbali, wanapita kwenye mapito magumu, hata hamwaleti hapa kwenye madhabahu, Mungu akawasaidie. Sasa mchukue mfano huu wasaidie. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri na amekwenda shamba.
Sasa hivi ana uwezo wa kulima.
Mwambie kwamba Bwana ameshamponya, ajiandae siku kuja kushuhudia hapa.
Amina baba.
Una ushuhuda mwingine?
Ushuhuda wa mwisho ni dada yangu alikuwa na ugonjwa wa meno, anaishi Mwatulole.
Ndio.
Baba na yeye alimuona, akawa amesema namuona dada yako anaitwa Kristina. Mara ya kwanza aliniambia namuona dada yako anaitwa Kristina, ndoa yake ina mgogoro sana.
Nilisema kinabii.
Ndiyo baba. Na kweli ndoa yake ilikuwa ina mgogoro, na walikuwa wamefikia hatua hata mke wake akirudisha hapo chakula hawezi akampa mume wake. Lakini baada ya baba kutoa unabii, mpaka sasa ndoa yao ina furaha na dada hana ugonjwa wa meno tena.
Ndio. Oh. Kwa hiyo ndoa ikawekwa vizuri na meno yamepona.
Ndiyo baba.
Na hivyo vitu vyote viwili vilionekana kinabii.
Ndiyo baba.
Kuna watu Mungu anawapendelea eh? Kuna watu Mungu anawapendelea? Hapana, ni masuala tu ya kuamini. Huyu ndugu yeye ameamini, yaani yeye ameamini, hana chochote kinachomzuia kupokea neema iliyoko kwenye madhabahu.
Sasa kuna mwingine hapa sijajua ni nani, lakini kuna mwingine ambaye yeye anaamini nusu, vingine haamini. Yaani anaamini hiki, hiki kinawezekana, hiki nimehangaika miaka yote, Mungu atafanya mwenyewe. Sasa kwa sababu hivyo Mungu naye anatulia kwanza mpaka uamini ndipo atafanya. Haleluya. Haleluya. Wewe nakushauri leo, amini yote. Haleluya. Amini yote. Amini yote. Una ushuhuda mwingine?
Hapana.
Ndugu, sasa kwa sababu Bwana ametenda mema hapa mengi, niombe hapa huyu mtoto wa jicho aondoke kwenye jicho.
Amina Baba.
Yesu, ninakushukuru kwa mambo haya makubwa umefanya. Hatukujua kama umefanya haya kwa huyu dada, lakini wewe utabaki tu kuwa wa ajabu siku zote, utabaki kuwa wa pekee, wala hakuna kama wewe. Asante kwa kumfungua huyu dada, asante kwa kumponya kifafa, asante kwa kumtoa kwenye mateso ya wachawi na maadui waliotesa maisha yake. Asante kwa sababu jicho lake limepata kuona. Ninakutukuza kwa muujiza wa jicho kuona. Ninakutukuza Bwana kwa muujiza wa jicho kuona. Na sasa Bwana, kwa sababu wewe kazi uliyoanzisha wewe ndio unaitimiza, sasa kupitia damu yako ninafuta hicho kitu cheupe kwenye jicho. Ninaamuru kitokomee sasa. Ninaamuru dada huyu ainuke tena na muujiza mwingine wa mtoto wa jicho kuondoka kwenye jicho lake. Asante kwa sababu umetenda, na tunakushangilia kwa upendo wako na matendo yako makuu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Imekuwa utasubiria tu kuona mambo. Ubarikiwe dada, uwe na wakati mwema na Mungu akuchukue viwango vya kutisha. Huyu binti ni mnyenyekevu, alileta vitu viwili siku ile vya gharama, nikasema huyu dada, unafanya kazi gani? Una kazi? Unakaa wapi sasa? Kwako. Unakaa na mama? Oh, Leticia. Haya, baada ya ibada nitakwambia kitu kizuri.
Amina Baba.
Ehe, rafiki. Haya, kwa haraka kabisa, lakini jamani kuna miujiza mingine jamani. Jamani, mtu kaona jicho, mtu kaponywa meno huko Mwakilole, kaponywa mkanda wa jeshi Sengerema, mtu kaponywa ndoa. I say, Mungu ana upendo. Rafiki, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Namshukuru Mungu wa baba yetu Mtume Ebeneza na neema inayotenda kazi juu ya baba yetu.
Ila lakini nyie mnaosema mnamshukuru Mungu wa Mtume Ebeneza, nyie mnajikosanisha na Mungu.
Namshukuru Mungu wa baba yetu Nabii Deo na neema iliyoko ndani ya baba yetu Mtume Ebeneza.
Amen.
Na ninamshukuru Mungu, ilikuwa Jumanne nilijisikia kuumwa, kuna viungo sehemu mwili wangu nilijisikia kuumwa sana, maumivu makali.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna maji ya upako ndani. Nikasema kuna maji ya upako ndani, niyafuata, nikatumia yale maji nikapaka ile sehemu. Baada ya kupaka nikasikia maumivu yamekata. Yaani nikajisikia furaha kubwa. Ni mpaka sasa yale maumivu siyasikia tena.
Yalikusumbua kwa muda gani maumivu?
Yale maumivu yalichukua muda mrefu, nilikuwa nasikia maumivu muda mrefu sana.
Yaani muda mrefu, masaa, siku au ilikuwa ni masaa?
Sasa ni masaa.
Ndio.
Sasa ikafika sehemu nikakosa kabisa raha.
Ndio.
Nikasema lakini ndani si kuna maji ya upako ambayo yaniondolea uvimbe, yaniondolea kansa. Kwa nini siyatumie yale maji? Nikafuata yale maji kwa imani kabisa ambayo kipindi cha nyuma yaniponya.
Ndio.
Nikapaka zile sehemu. Wakati wa kupaka hapo hapo maumivu yalikata.
Maumivu yakakata. Kwa hiyo ukawa daktari wewe mwenyewe.
Yaani nikawa na furaha kubwa mno. Nikasema kumbe tunahangaika na ulinzi tunao.
Unaona? Amina. Una ushuhuda mwingine?
Na mshukuru Mungu kwa ilikuwa ni Alhamisi.
Baba alituambia kusindikiza mfungo.
Ndio.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa mfungo huu.
Na wewe ulifunga?
Na mimi nimeifunga.
Oh, haleluya. Upokee neema hiyo kwa jina la Yesu. Neema kubwa iwe juu ya maisha yako. Unaona, ametuambia kitu hapo kwamba tunahangaika, lakini tunakuwa tunatembea na neema kubwa ya kutusaidia. Yale maji tunayokupa yanakuwa yameombewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa yuko kwenye yale maji. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kwenye yale maji, Roho Mtakatifu ndiye anayeponya, sio maji yanayoponya. Roho Mtakatifu ndiye anayeponya. Kwa hiyo yeye akasukumwa kutumia yale maji, na unaona alivyoyatumia akapona kabisa, mpaka mtu anatoka anakuja kushuhudia, maana yake hili jambo lilimuumiza. Sasa wewe inawezekana ukalichukulia kawaida, lakini yeye kwake ni jambo kubwa na ni jambo ambalo anamshukuru Mungu kwa kumvukisha.